E bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na MNANDI JR. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, mzee wa nondo, mzee wa kupiga mawe. Sasa MNANDI bwana, yeye anasema kwamba kwenye ukweli atazungumza ukweli, iwe kwenye klabu yake au hata kwa watani zake vile ambavyo vinaendelea. Leo ana nini cha kuongea? Basi msikilize MNANDI, pia maoni yako yatakuwa msingi sana ukituachia hapo chini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Dhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Katika huduma ambazo zinaendelea hapa bwana, MNANDI amefika, amesema kwamba na mimi nataka kufanya huduma ya Pasaka. Tunakukaribisha sana. Ofa zetu ni kwa bei nafuu kabisa, ofa ni affordable kabisa, kwa sababu unapopita katika saluni zetu inawezekana ukawa unaona vioo unaogopa, unasema labda nikifika pale bei zinaweza zikawa ni kubwa sana, lakini saluni zetu, kila saluni kuna mabango ambayo yanajieleza pale, kujua shilingi 2000 kuosha ni bure kabisa, lakini kuna huduma nyingine kama kufanya scrubs aina zote, pedicure, manicure, steamer zote kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope vioo. Tembelea page yetu ya Instagram @officialjrmtita_unisex. Hao ndio ambao tupo udhamini mkubwa sana. Tuko na MNANDI JR siku ya leo, endelea kwa nasi. MNANDI, klabu yako ya Simba Sports Club sasa hivi tunaona ishu kubwa ambayo inaendelea na watuhumu watani zenu Young Africans kuhusu usajili wa mchezaji Mohamed Damaro Camara kwamba si Mtanzania, japokuwa amesajiliwa akionekana Mtanzania, lakini kule FIFA inaonekana bado sio mchezaji Mtanzania. Hiyo nadhani pengine ina manufaa kwenu kwa msimu huu kesi kama hiyo, mara ikionekana kama Simba inavyojadiliwa kama wanahitaji ushindi wa mezani.
Kwani kuna siku Simba washafanya maandamano kuhitaji ushindi wa mezani? Kama tungekuwa tunahitaji ushindi wa mezani, kwa nini tumeshiriki ligi? Si tungetulia tu tusubiri tu kwenye makaratasi tupewe ubingwa? Yaani mtu anazungumza hayo maneno ni kuikosea heshima, kuikosea adabu klabu ya Simba. Ni klabu kubwa Tanzania. Sawa, eh? Ndio maana nimetoka kuzungumza na vilabu vikongwe unaweza kuzungumza hayo maneno. Ila ukizungumza na klabu kubwa kama Simba, kwanza unakuwa utulie. Alafu ndio uanze kuizungumzia. Sio unakurupuka tu from nowhere unaanza kuizungumzia Simba. Izungumzie kwa marefu na mapana. Ndio klabu ambayo imeleta mafanikio kwenye ligi ya Tanzania. Hakuna klabu nyingine ambayo imeleta mafanikio kwenye ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi ligi inasemekana nafasi ya 5. Sisi tumeiacha ligi nafasi ya 4 wakati tunamaliza ubingwa. Top back to back mara 4. Nafasi ya 4 kwenye ubora barani Afrika, sio ya 5, ya 4. Nani kama sio Simba Sports? Tumeondoka siku mheshimiwa msimu huu na hao wengine sio wameondoka. Wote wameondoka na maji. Sisi ndo wakubwa kwenye mpira hapa Tanzania. Hao wengine wakongwe.
Sawa, issue ya Damaro kwenu ina manufaa gani?
Manufaa manake unajua kwamba kuna vigezo manake hawajavitimiza kwa ule mchezaji. Sawa? Kama havijatimia Simba hivyo ndo wamevisimamia. Kuna watu wanasema, oh, kwa nini washtakiwe Yanga? Kwa nini wasishtakiwe shirikisho? Shirikisho ndo wanahusika na kufuatilia document za mchezaji. Document za mchezaji muhusika mwenyewe mchezaji atakuwa kufuatilia, lakini pia klabu inayomhitaji mchezaji ndio atakuwa kufuatilia document zake kuhakikisha zimekamilika, ndipo usajili wake umekamilika. Sababu mpaka sasa FIFA wanatambua kwamba Damaro ametoka kwao Guinea akija Singida kama mchezaji wa kigeni, sio mchezaji wa Tanzania, lakini kaja hapa kapapenda, kalizika na kubaki hapa. Kitengo cha uhamiaji kimempa uraia. Kama umepewa uraia kuwa Mtanzania ni swala lingine. Uraia ni jambo la kwanza, lakini swala la mpira ni jambo la pili. Kwa hiyo atakuwa afuatilie dokumenti zake zikamilike, ndio atimize vigezo vya kucheza ligi ya Tanzania. Na ndio maana umeona kwenye wachezaji walioorodheshwa national team yupo. Eti umemuona kwenye wachezaji walioorodheshwa national team alikuwepo? Sasa kama hairuhusu kwenye national team ndio inaruhusu kwenye NBC Premier League? Au hii ligi sio ya Tanzania? Si ligi ya Tanzania? Ndio Simba alipokamata hapo.
Kucheza national team ni tofauti.
Tofauti? Kama tofauti, kwa hiyo akicheza national team ndio atakuwa tayari halali raia wa Tanzania au? Na akicheza klabu sio raia halali. Ah, subiri, kama national team bado vigezo havijatimia kucheza national team, ila kucheza ligi imetimia. Au ndio ile nguruwe sili ile mchuzi na zatika. Ule mchuzi wa nini? Wa ng'ombe au wa sungura ule?
MNANDI, unachofikiri Yanga kama taasisi inaweza kukosea kumsajili Damaro kama mchezaji Mtanzania?
Kwani washakosea mara ngapi? Kwani hapa si wamefunga Ramadhani pale kesi ya Bernard Morrison au umesahau? Si wamesema wamesajili miaka miwili. Kilitokea nini pale Karume? Watu wanaacha shughuli zao, wengine kuuza viazi huko, wameacha huko, kwenda kazini wameacha, wameenda kufunga Ramadhani siku tatu kusikiliza ile kesi. Yaani na wao wamekuwa kama wanasheria, mashabiki walikuwa wanashinda nje hapa siku tatu, lakini mwamba akashinda.
Kwa sababu hii inakuja,
Peke yake kawa ndo wakili yeye akashinda.
Damaro huu ni msimu wake wangapi anacheza ligi kuu Tanzania bara?
Msimu wake wa tatu.
Alivyokuwa Singida, kwa nini Simba ikushtaki, lakini alivyoenda Young Africans Simba imeenda kushtaki?
Umeuliza swali zuri. Kwani uraia akapewa mwaka gani? Si msimu ulioisha? Subiri basi, si ndo msimu ulioisha akiwa Singida? Kwa hiyo uraia wake unaanza kusoma mwaka gani? Sio mwaka huu?
Si mwaka huu? Ndio nisikilize sasa, si ndio mwaka huu? Hawezi kusoma msimu ule kwa sababu ITC yake nasoma kabisa katoka kule akiwa kwamba mchezaji wa kigeni kuja kuitumikia Singida. Uraia kapewa baada akiwa yuko Singida, maana yake anatakiwa kutumikia msimu huu. Ndio umeanza dirisha kubwa, mzunguko wa kwanza kacheza Singida akicheza kama mchezaji mzawa, lakini Simba hakuweza kufuatilia hilo kwa sababu ilikuwa kama tetesi, na wao walipeleka wachezaji wao 9 wapewe uraia, imeshindikana. Umeona? Kwa hiyo wakachukulia hawakupewa uraia. Lakini mwisho wa siku kumwona kaja nyuma mwiko wakimuorozesha kwamba ni mchezaji mzawa, ndipo Simba walipoanzia hapo, kumbe tayari kashapata uraia. Lakini wangegundua toka huko, pengine Simba angeweza kulisimamia toka akiwa Singida. Lakini wameshindwa kulisimamia hiyo, walikuwa hawana uhakika. Lakini kuja nyuma mwiko tayari vibali vyake vinaonekana, uhamisho wake ni Mtanzania kutoka Singida kuja Simba, anaonekana yule ni Msukuma. Hasa kama Msukuma, Simba ndio ameshikilia hapo. Tujue kweli huyu ni Msukuma ama sio Msukuma. Tutajuana kwenye hiyo kesi. Na siku ambayo limefunguliwa hilo shauri, Yanga hawakuhudhuria na wala Damaro hawakuhudhuria. Kwa taarifa zinasema kwamba wamechelewa kupewa taarifa. Hivi inawezekana kweli kesi ikafunguliwa alafu wao wakachelewa kupewa taarifa alafu Simba akapewa taarifa? Inawezekana kweli kwamba wale ambao wamewaita Simba waje pale Yanga hawana taarifa na wala Damaro hawana taarifa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yanga wanatafuta mwarobaini, washaona hii kesi ngumu. Kwa hiyo wanatafuta mwarobaini, ni jinsi gani hii kesi wanaifunika ili waweze kufanikiwa. Ndio kinachoendelea.
Nani final kwenye hii kesi mwishoni kabisa, labda pengine Simba mkishinda nini ambacho mnaenda kufaidika nacho?
Tarehe 20 panapo majaliwa, kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 tujiandae na maandamano. Tarehe 20 mwezi wa 4. Jeshi la polisi lio makini sana na hawa washikaji kwenye mabwawa hapa. Mbwa wanawang'ata sana sasa hizi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 20 wajiandae kuhakikisha hao jamaa wanaanza maandamano rasmi.
Maandamano ya nini?
Si ya kukataa kucheza ligi. Kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4, tunza maneno yangu. Mtawasikia hapo wanaanza kuandamana.
Na jambo lenu ambalo mmelipanga.
Oh, wewe ndio mimi nimekwambia tunza maneno yangu. Kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 4, si ndio leo tarehe 1? Sawa, bado tuna siku 19. Tarehe 20 ya mwezi wa 4, sababu Simba inawezekana akawa kashatangazwa kuwa bingwa huku bado ana michezo kibao. Kwa mara ya kwanza itakuwa haijawahi kutokea yani. Yaani ligi bado una michezo karibia 13 mkononi, mtu ushakuwa bingwa.
Mkishinda kesi Yanga anakatwa pointi zote.
Pointi 18 ambaye Damaro kacheza kwenye klabu yao. Pointi 18.
Nadhani iko kitu kinawezekana.
Yanga na Singida wataenda kugombania playoff. Mimi nipo hapa. Yanga na Singida wanaenda kugombania playoff kwa sababu mzunguko wa kwanza kacheza Singida akiwa Mtanzania. Sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo gogo lililokauka linasukumwa na lile bichi lililokatwa, yote yanaanguka. Sasa kwenye kesi hii Singida pia inamuhusu. Pamoja hajapelekwa pale. Lakini inapoenda kwenda kuamuliwa, maana na Singida pia ananyonyolewa kwa sababu tayari yule mchezaji katumikia mzunguko wa kwanza kule. Yanga hawezi kukubali akatwe pointi peke yake. Atasema na mwanangu naye akatwe. Sababu ni damu yangu. Kwa hiyo wanakatwa wote. Kwenye hii kesi hawachomoki.
Sasa hiyo si ndio tunaita ushindi wa mezani? Yaani kwamba mmetengeneza propaganda ili kubeba ubingwa, sio kwa njia ya kucheza kwenye pitch.
Ushindi wa mezani. Propaganda kama ikishaamuliwa pale itakuwa propaganda. Propaganda ni kitu cha uongo ambaye hakina ukweli, ndio maana propaganda. Kitu cha ukweli kitaitwaje propaganda? Hii kesi manake iko official. Na wakili wetu tumemuona mmoja tu pale. Wewe ulimuona kiongozi wetu wa Simba pale? Umemuona wakili alobeba zamana ya klabu ya Simba kwenda kusimamia ile kesi. Utasikia pale kitakachowakuta. Kama walikataa kwenye shauri kuhudhuria pale, wakatae na tarehe nyingine ikipangwa.
Yanga wanachozungumza kwamba Simba imeshindwa kucheza mpira, inataka ushindi wa kwenye meza.
Kwani wakati wao wanaandamana kati yetu sisi na wao, nani alikuwa anataka ubingwa wa mezani?
Inataka ubingwa kwenye meza. Wao walicheza mpaka mechi ya mwisho.
Subiri, subiri. Walioandamana kina nani kuelekea ile mechi ya dabi? Sisi tulisema kwamba kwa kanuni hii kuvunjwa, hatutoshiriki kwenye huo mchezo. Sisi hatujawapangia bodi ya ligi wasiamue wanachoamua wao kuona kinafaa. Ila tuliwaambia kwa kanuni hii kuvunjwa kiholela, hatutokubali kushiriki kwenye huo mchezo. Wametoa taarifa kwa umma. Sawa? Lakini Yanga hajatoa taarifa kwa umma. Yanga ameenda kuandamana, ameenda mpaka kasi. Anaenda kudai pointi 3 na magoli 3. Hakwenda kasi. Na wakili wao hawajajiuzuru baada ya ile kesi kuambiwa nyinyi wajinga tu hamna kesi hapa. Hajasema watu wa mpira wauni, hajajiuzuru. Yule mwanasheria wao namtegemea hajajiuzuru.
Lakini mechi si ilichezwa?
Yule ndo alikuwa anataka ubingwa wa mezani. Ilichezwaje ile mechi? Ilichezwa kihalali? Ile mechi ilipangwa tarehe ngapi baada ya ile tarehe 8 kuahirishwa? Haikupangwa tarehe 15 mwezi wa 6. Ile tarehe 15 mwezi wa 6 ilichezwa. Haikwenda mpaka tarehe 25. Kwa nini imeenda tarehe 25? Nani alopanga tarehe 15 na nani alipanga ichezwe tarehe 25? Kulikuwa na sababu gani walioainisha pale bodi ya ligi ya kupeleka tarehe 25 baada ya tarehe 15?
Mechi ilichezwa, timu zote mbili zilishiriki, lakini
Simba walishiriki kama walivyoshiriki nyuma mwiko kwenye ule mchezo. Wewe dabi unafahamu, maana dabi unafahamu timu jinsi gani zinavyoelekea kwenye ule mchezo. Simba walifanya kila linalowezekana kuelekea ule mchezo. Mashabiki walisafiri wa kutoka mikoani kuja. Ila wa nyuma mwiko walisafiri kwa sababu wanajua mechi ipo. Ila Simba tulikuwa tunajua mechi haipo. Taarifa ilitoka kama mchezo naomba nisikilize. Naomba unisikilize. Achana na habari ya kuingiza timu. Naomba nisikilize ninachozungumza. Ili swali lije la njia ndefu jue, sio la njia fupi. Nitavunja maiki.
Haya, hili swali la njia ndefu, naomba unisikilize ili unielewe.
Kikubwa MNANDI.
Naweza nikaivunja kwa sababu unaona unataka kukwepa kwepa mada, nisikilize nizungumze ili watu waelewe, kwa sababu watu wananifuatilia. Sawa, wakiona wanafuatilia Mtita JR, manake wanafuatilia vitu ninavyozungumza mimi.
Ongea na watu wengi.
Mike naongea na wale wa walaftari, ndio hii mic yao walaftari. Na sisi tunazungumza humu humu watu wa mpira. Walaftari mic yao na sisi watu wa mpira hii mic yetu, hii mic ya wote. Lazima watu sikilize wote. Ndio maana mimi hapa naelekeza ujue kwamba nyuma mwiko wao ndio walitaka ubingwa wa mezani. Wameenda kule na wakafeli. Sawa? Mechi imepangwa tarehe 15 baada ya tarehe 8 kuahirishwa maji. Sawa, wote tunajua. Tarehe 15 mwezi wa 6 mechi ipigwe. Lakini mwisho wa siku mechi haikupigwa. Imepelekwa mpaka tarehe ngapi? Tarehe 25 ndio ikapigwa huko. Na hiyo tarehe 25 kulikuwa hakuna viainishi kwamba hiyo tarehe 25 kuna sababu gani ya kupelekwa tarehe 25. Hakuna sababu bodi ya ligi walioainisha. Ila wametoa 15 wamepeleka 25 na walipanga wenyewe. Kilichotokea nini? Simba wametoa taarifa yao kwa umma kwamba hatutoshiriki mchezo wowote ambao utapangwa tofauti na tarehe hiyo, hatutoutambua. Na sisi tulisimamia kwenye barua yetu ya klabu kama mashabiki na wanachama. Hakuna chochote ambacho tulijiandaa nacho kuelekea ule mchezo. Hayo tunashangaa siku ya mchezo saa 6 mchana wanatoa taarifa tunapeleka timu. Sio wamepeleka timu wakapewa ubingwa nyuma mwiko. Hasa kulikuwa na dabi pale. Pale walienda kupewa ubingwa.
Mngeshinda mngepata pointi 3 ile mechi.
Tungeshinda manake kule Jangwani kusingekuwa na amani, kule magofu yangevunjwa na viongozi wangetimuliwa. Sababu umeandamana afu ubingwa wakosa. Manake wangetimuliwa. Lakini kwa sababu washajiandaa kupata ubingwa, wasingekosa ushindi kwa sababu washajiandaa kupata ubingwa. Mechi ya dabi lazima ujiandae. Wewe hujajiandaa na kurupuka unategemea unaenda kupata matokeo. Huwezi kupata matokeo.
Yaani pointi inayokuja kwamba mechi ilichezwa, lakini huku tunapoona kwa upande wa pili nyinyi mnahitaji pointi zikatwe, yani mnaenda kuchukua ubingwa ambapo mtu kwa kukata pointi.
Kwa kukata pointi umekosea uwanjani, kama umekosea si usikatwe pointi. Kwani ndio mara ya kwanza kikatwa pointi? Nyuma mwiko kashakatwa pointi, Simba kashakatwa pointi. Hiyo kawaida, na vilabu vilio vikaenda kuwa mabingwa. Labda kwa watoto wa 2000 wale kwenda shule mpaka mkono ushike sikio wao hawajui, wao wanaenda shule sasa hivi miaka 4 la kwanza. Hao ndio hawajui. Lakini kwa sisi kwenda shule mpaka mkono ushike sikio la pili, tunajua hivi vilabu vishakatwa pointi.
Ushe hiyo miaka ipi hiyo MNANDI bwana?
Tushakatwa pointi. Sasa ndio nawakumbusha kwamba watu washakatwa pointi miaka ya nyuma huko. Sio kwamba hivi vitu vigeni kwamba leo watu ndio watashangaa kukatwa pointi. Haya mambo yapo muda mrefu. Kwa hiyo nyuma mwiko akikatwa pointi ni mwendelezo. Anaendelea kurudia makosa ambayo kayafanya huko. Sasa hivi unatakiwa utulie. Hii ni kidigitali, lazima uende kidigitali. Kila kitu kinaenda kidigitali. Sasa hivi hakuna vitabu vya kwenda kusaini saini dokumenti za wachezaji si nini. Sasa hivi ni mtandao tu. TMS watu wanamaliza mpango faster.
Kwa hiyo MNANDI, unaona kabisa hii kesi mnaenda kushinda na msimu huu Simba Sports Club bingwa 2025-26.
Nimekwambia tarehe 20 mwezi wa 4. Leo si ndo tarehe 1 mwezi wa 4. Leo si ndio sikukuu ya wajinga duniani. Hasa mimi siongei kama sikukuu ya wajinga. Nimekwambia tarehe 20 ya mwezi wa 4. La leo ndio siku ya sikukuu ya wajinga. Nimeona kuna watu wamepost huko Mangungu kajiuzuru. Kuna watu wamepost huko kwamba Diarra kashafutiwa adhabu zake, yuko free, yuko huru, huko mtandaoni huko. Vyote vinaonekana huko, vina trend mtandaoni. Na watu wanafuatilia. Ukifuatilia maana umeingia kwenye sikukuu ya wajinga. Yaani ukifuatilia vitu vya leo tarehe 1 ambavyo vimezungumzia mambo yaliyopita huko kwamba leo mtu yuko huru, basi wewe umeingia kwenye sikukuu ya wajinga duniani. Lakini ninachokwambia mimi sio cha sikukuu ya wajinga. Tarehe 20 mwezi wa 4. Sawa? Simba atakuwa tayari kashatangazwa kuwa bingwa. Na hapo atakuwa na michezo kama 13 au 14 kwa mkononi. Sababu sasa hivi kwanza tumecheza michezo 13 katika michezo 30. Bado tuna michezo mingapi? 17 inaelea. Sawa? Kwa hiyo kabla hatujafika kwenye michezo ile ya mwisho ile, nadhani tutakuwa tayari tushatangazwa kuwa mabingwa mapema asubuhi. Sasa wakati tukishatangazwa kuwa mabingwa, tunaliomba jeshi la polisi liwe makini kuzuia maandamano, kwa sababu kuna watu wataandamana huko. Yaani liwe makini kuzuia maandamano, sababu kesi ya Damaro wanachomoka vipi? Damaro ni raia wa Tanzania. Damaro yupo kama mimi, mimi sio mcheza mpira, mimi ni mdau tu. Huwezi kufuatilia vigezo FIFA huko. Sawa? Mimi sina vigezo FIFA, lakini wenye vigezo vya FIFA ni mchezaji. Haya, kama hujafuatilia document FIFA, unategemea akafuatilia TFF? Maana kuna watu wanasema oh, washtaki TFF. TFF ndio atakufuatilia FIFA mchezaji wake. Wewe kama umeleta taarifa za uongo unaliwa kichwa. Kwa hiyo tunachosubiri hiyo kamati ya hadhi na wachezaji ikamilishe hiyo kesi mapema ili na sisi tuendelee kunywa mtoli wetu na nyama mapema. Wasitucheleweshe yani.
Sawa. Nani tumalizie kwenye hili. Unaambiwa uchague kimoja kati ya kuifunga Yanga dabi au kufungwa na Yanga lakini ubebe ubingwa.
Mimi sichagui kimoja. Mimi ni mkande ndo niwe bingwa.
Kimoja tu.
Mkanda na ubingwa unakuwa vizuri.
Uifunge Yanga au uwe bingwa.
Ukichukua ubingwa bila kumfunga mtani kidogo ladha yake inapungua, lakini vyote ukivipata kwa pamoja ladha ndio inakuwa sahihi. Unawezaje kuwa bingwa bila kukanyaga huyu? Kanyaga huyu.
Msimu Yanga yeye umemfunga lakini akawa bingwa.
Najua hilo. Nilimfunga akawa bingwa.
Sawa. Ulizungumza hilo hapa mwenyewe ulilisema.
Kumfunga tu mtani wako haisababishi wewe kwenda kuwa bingwa.
Lazima ushinde michezo yote ambayo ilikuwa mbele yako ndio uweze kuwa bingwa. Lakini pia na kumfunga mtani ni raha zaidi, ubingwa unanoga zaidi. Kwa mimi msimu huu nataka nimkande niwe bingwa. Na sio kwenye mashindano ya kwenye kombe la NBC Premier League, mashindano yote mpaka kwenye CRDB Bank. So makombe yote je kanipokonya yeye. Yote haya kanipokonya, kayachukua, kabaki nayo kwenye kabati miaka 4. Na mimi nataka nimpokonye tena yeye, sababu ndo bado yuko nayo.
Yote makombe
Yote mawili. Kasoro ngao imepuruchuka ile kabaki nayo. Haya nataka nimpokonye yote, yarudi kabatini.
wachezaji wao wameanza kurudi sasa hivi, wameanza tambo, wanasema kwamba ligi ikirudi kuna milio tutaisikia.
Wachezaji gani walioanza kurudi? Mtu ana miaka 80 unaniambia atarudi
Kuna Clement Mzize, kuna Prince Dube, Depu, wote wamerudi hao.
Wamerudi wapi?
Shadrack Kiboka
Wamerudi kuvua samaki au wamerudi kuvua vyura?
wametoka kwenye majeruhi.
Sasa kama wamerudi ndio wanaweza kukabiliana na ligi kwenye mechi zao hizo 14 zilizobaki. Wanaweza kubato. Bila kufanya mipango yote wanaweza kubato mpaka wamalize ligi. Hapa ngombe kuna shughuli kama zote. Wiki hii kuna shughuli kama zote wiki hii hapa hii. Mimi ndo nakwambia leo si ndo mbilinge mbilinge inaanza NBC Premier League, Azamu wako dimbani, lakini nakwambia milio utaanza kuisikia wiki hii. Mimi nipo hapa. Oh, kuanzia Jumamosi na Jumapili milio utaanza kuisikia.
Mimi nitakuvutia sana
Milio ya Nyau utaisikia, milio ya Simbilisi utaisikia, milio ya Vyura utaisikia. Mimi nipo hapa.
sasa hivi wako busy wanapiga tizi.
Wapige tizi tu. Wapige tizi, lakini watu wanawasubiri kuwanyoosha. Kina Mtibwa kama kawaida. Wazee wataki kwenye playoff na wao wanataka kupanda sababu wanashasikia Yanga anataka kucheza playoff. Wanataka kumkazia sasa. Wawe juu pale wakwepane na kukutana na Yanga kwenye playoff. Mtibwa hao wanasogea, wanapanda. Wakati walikuwa kwenye kia kule chini, lakini wao wanapanda. Kwa hiyo binafsi kila mmoja apambane na hali yake kwa kipindi hichi.
Mimi nikushukuru sana bwana MNANDI JR.
Na mimi niwashukuru watazamaji wa JR Mtita, hasa wanaofuatilia sana nyuma mwiko, waendelee kufuatilia, lakini na sisi watu wa mpira tupo humu humu kwenye media yenu ambayo mnaifuatilia sana humu. Kwa walaftari, na mimi nipo humu humu. Naendelea kugonga misumari. Najua komenti zao sinazionaga wakidondosha, na mimi mzee wa kukera na nitaendelea kukera. Yaani ninao na bado nitatamba nao. Eti wa nini unamuoje? Wa nini? Mimi mtu wa mpira. Nyie mnataka watu wa kusifia sifia tu. Kwenye ukweli msiambie. Mkiambiwa nipigeni saluti mnapiga saluti. Hasa pale Jangwani mnapiga saluti pale ndio wapi? Mko jeshini pale? Au mpaka mpige saluti. Sio tena kudanganyana danganyana. Mpira hutaki saluti. Mpira unataka watu wafanye kazi kwenye pitch. Wachezaji wamesajiliwa wabovu, lakini imetengenezwa kikundi cha wauni ili wamtetee injinia kwamba hajasajili yeye, kasajili Pedro. Pedro kasajili wachezaji wale. Na wale waliokuwa wanachagua chagua naye vidraft nao kasajili Pedro wale. Wakati tumemwona kamfuata Allan Okello hapa. Wakati tunaambiwa eti kasajili Pedro. Si uongo? Sasa Pedro kasaini kutoa hela. Nani kasaini hela itoke? Pedro. Yeye kama kapendekeza mchezaji sio wewe unawezaje kukubali ukatoa hela yako? Kwa hiyo injinia asikwepe kwenye huu mtego. Injinia kafeli kusajili, ila wanashindwa kumwambia ukweli. Injinia kafeli kusajili. Sasa kama umefeli kusajili na huko mipango ya nyuma panzia watu wamekukamata, tulia tusenyete timu yako mpaka kieleweke. Wewe unafikiri Diarra amri yake?
Chuma ambia kweli injinia kafeli kusajili.
Wewe kafeli kusajili lakini hawataki kusema. Wewe kamwambie iko chuma chakavu cha Mjerumani ambaye kiko Tanzania. Kamwambie kwamba injinia amefeli kusajili pamoja umenilisha futari. Mimi nakwambia ukweli umefeli kusajili. Wewe unamjua yule Ambokile? Kafuatilie video yake ya nyuma kabla hajaanza kula futari, alichokuwa anakiongea ndio utajua kwamba yule ndio alikuwa mchambuzi. Yule alikuwa anapiga huku, anapiga huku. Lakini sasa hivi kasha parallelize upande mmoja, amebaki upande mmoja. Yeye kila siku upande huo tu. Yaani anatembea kama ngadu. Upande upande, hataki kukaza njia kuu. Rudi kwenye ubora wako kama watu walivyokuwa wanakujua kutoka Radio Abudi Morogoro. Rudi kwenye ubora wako. Tena kawachukua wote wale, mtu na mwenzake na partner wake walivyotoka Radio Abudi wote kawachukua. Kamchukua mpaka Mkalaboko wote. Wamekuwa familia yote wanatembea kama ngadu sasa hivi. Acheni mambo hayo. Chambueni mpira, nyinyi mlikuwa mnakubalika. Watu wa mpira sasa hivi mnatuachia sisi ndio tunatawala sasa kwenye mpira. Tunaongea ukweli. Sababu wao hawawezi kuongea. Engineer kafeli. Mimi sijala futari yake. Engineer kafeli kusajili. Dirisha kubwa kafeli.
Alishakuita kwenye futari.
Ukila futari tu lazima uongee. Kwani usimuona Mzee Saidi? Mzee Saidi toka alivyoitwa kwenye futari tu. Muda wote yeye anaiongelea mema Yanga. Wewe mfuatilie vizuri tu. Futari ndio imemponza. Kwani asingeitwa kwenye futari angeongea yale? Futari mbaya.
Yeah, kuna muda Simba inamuumiza pia.
Inamuumiza wapi? Hakuna hata sehemu inakomuumiza. Yeye Simba ndo kwanza inampa furaha. Yeye akikanyagia si ndo vile anaendelea kupewa maokoto chini ya kapeti huko. Haujui hilo. Wewe unafikiri mtu anatembea kama ngado anapenda? Ankara, ogopa sana na kitu kinachoitwa Ankara. Ankara ni noma. Weka mbali na binadamu Ankara. Ankara sio kitu kizuri kabisa. Kwa binafsi mimi nitabaki kuwa mtu wa mpira, mnaofuatilia humu kama mnipendi, mtanipenda tu. Na sisi tunasema mpende akupendaye, asiyokupenda achana naye. Kwa hiyo mimi binafsi bado niko na nyinyi. Nyinyi dondoteni comment zenu za matusi, lakini mimi nitaendelea kuambia kwamba msimu huu mmefeli na uwanja pale Jangwani haujengwi na mpaka sasa hivi pale imekuwa yadi ya magari. Hata sasa hivi mkienda pale mnakuta magari yanalala pale. Na kesho mtakuta paka pale wanalala. Sio magari, mpaka paka watakuwa wanalala pale. Paka wote wa Dar es Salaam mimi sasa hivi nitawapigia simu waende wakalale pale wako tibua tibua hapa. Sio kulala magari.
Bana, umesikia nondo za MNANDI JR hapo.
Tupe maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, JNR Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana kwa msimu huu wa sikukuu ya Pasaka, upate ofa bomba, ofa safi kabisa katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Tuko Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani hapa kona ya kwenda Tandika ambapo hapa sasa hivi nilipo, lakini pia tuko pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na tuko pale Tua Ngoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kujionea wateja wetu wakipendeza. Tembelea Facebook page yetu @officialjrmtita kwenye Instagram, Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Utaona mandhari nzuri ya saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Pia tuna saluni zetu za kike ambazo zinapatikana pale Mikwambe Maliasili na Mtoni kwa Azizi Ali. Tembelea Instagram page utajionea pia huduma safi ambazo zinatolewa hapo. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Wahudumu wamejaa hapa, utapata huduma safi na huduma yako itakuwa ichukui time kubwa kwa sababu wako wengi na muda utakuwa utumiki mwingi kwa sababu kila mhudumu yupo hapa kwa ajili ya kuhudumia mteja kwa uharaka zaidi.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.